Uwanja wa Azam Complex na kuelekea kwenye uwanja wa KMC. Kwanza walianza kujitangaza wenyewe kwamba tumehamia kwenye uwanja, si ndio? Wakati taratibu bado hazijaenda bodi ya ligi. Hilo ni kosa. Kwanza ni kuwakanyaga bodi ya ligi vichwani. Nilitegemea hata bodi ya ligi wenyewe wakati wanaruhusu Yanga kwenda kuutumia ule uwanja, kwanza wangeandika hata onyo. Wangeandika onyo kwamba si ruhusa kufanya 1 2 3 4 5 6. Sawa, kwamba wasirudie tena kwa wakati mwingine, na hata vilabu vingine visiende kuiga hiki kitu ambacho kimefanyika. Hayo bila kutupa sababu ambayo ni kubwa au nzito, bado hawatutendei haki. Lazima warudi ili kuweka heshima ya ligi. Lazima kuwepo na utaratibu wa hivyo vitu kuviweka wazi. Kwa hiyo bodi ya ligi wao wanaenda kujidharaulisha mbele ya mashabiki, mbele ya wadau, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inaonekana kama wanafanya kishabiki au wanafanya kwa kuogopa timu kubwa hizi ambazo ndizo timu kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kasongo, sawa, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Anao jukumu sasa hivi la kuhakikisha hizi kanuni ziwe zinapata tafsiri ambayo kila mmoja ielewe bila kwenda kulalamika. Kwa sababu hili swala limetokea kwa Yanga, kesho itatokea kwa Simba, itatokea kwa Azam. Kuna sehemu utahitaji ufafanuzi zaidi, kwa sababu hawa hawajatoa sababu ambazo zina sababu nzito ndani yake. Kesho mtu akitoa sababu kimzuia, atasema kwani yule alitoa sababu gani? Pengine bodi ya ligi kabla hata hawajaandika ili andiko la kuruhusu, sawa, wangesema hoja ambazo Yanga wamezitoa kama ambavyo wanatoa kwenye kanuni za watu ambao wamehusika mambo ya ushirikina, walimwaga maji, vimiminika, vilifanya hivi. Watu wanakupa ufafanuzi, unaelewa ni kitu gani ambacho kimetumika kuwahukumu hawa watu, sio kuandika tu kanuni. Kanuni ipo inasema hoja nzito. Hoja ni zipi ambazo wao wamezisimamia? Unapokuja kuona kanuni zinavunjwa, yani unaanza kuwa na hofu na jinsi ya ligi na taratibu jinsi ambavyo zitakuwa zinaendeshwa, kwa sababu tunajua kuna vilabu viwili vikubwa, kuna Simba, kuna Yanga, sawa. Azam hajafikia hatua ya kutumia mabavu kwa sababu pengine ya kutokuwa na mashabiki wengi. Sasa hawa wanaweza kuhatarisha hata jinsi ya ligi jinsi inavyotakiwa kuheshimiwa. Kwanza nimezungumzia la kwanza tu.
Yanga wameruhusiwa kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wao nyumbani, na ule uwanja unachezewa na Simba kwa sasa, lakini pia KMC wanatumia kama uwanja wao pia wa nyumbani. Kuwepo kwa Yanga katika uwanja wa KMC au kuruhusiwa kwa Yanga kutumia uwanja wa KMC kuna madhara yoyote?
Madhara makubwa yako kwenye kanuni. Kanuni ambazo zinaiongoza ligi kuu ya Tanzania bara zinatakiwa kuheshimiwa na zinatakiwa zifuatwe ili kwa maana ya ligi yenyewe iwe na hadhi. Unajua ni kitu cha hatari sana ukianza kukuta kwamba kuna baadhi ya timu zinakuwa juu ya sheria au juu ya kanuni ambazo zimetungwa. Unajua kuna kitu ambacho pengine watu wasikielewe vizuri, kitu ambacho tulikuwa nakizungumzia kuhusiana na kanuni ambazo zipo. Kanuni ya 9 kuanzia ya kwanza mpaka ya 4 inazungumzia uwanja. Tumezungumza mara nyingi sana. Mara baada ya uwanja Yanga kuhama uwanja wa Azam Complex na kuelekea kwenye uwanja wa KMC. Kwanza walianza kujitangaza wenyewe kwamba tumehamia kwenye uwanja, si ndio? Wakati taratibu bado hazijaenda bodi ya ligi. Hilo ni kosa. Kwanza ni kuwakanyaga bodi ya ligi vichwani. Nilitegemea hata bodi ya ligi wenyewe wakati wanaruhusu Yanga kwenda kuutumia ule uwanja, kwanza wangeandika hata onyo. Wangeandika onyo kwamba si ruhusa kufanya 1 2 3 4 5 6. Sawa, kwamba wasirudie tena kwa wakati mwingine, na hata vilabu vingine visiende kuiga hiki kitu ambacho kimefanyika. Ni kitu cha aibu sana mtoto kwenda kumkanyaga baba kichwani, kwa sababu kama Yanga wanaweza kwenda kuipushi bodi ya ligi iweze kuamua, nao wameamua, alafu bila kuonyesha watu kwamba sisi ndio bodi ya ligi inatakiwa tuheshimike, ni kitu cha aibu. Tunachokizungumzia hapa sio kwamba hatupendi Yanga kutumia uwanja wa KMC. Tunachozungumzia ni kanuni nzito au hoja nzito au sababu nzito ambazo zinasababisha timu kuondoka katika uwanja wake wa nyumbani na kwenda kutumia uwanja mwingine. Yani unaondoka kwenye hoja gani? Ndo hoja kubwa ilipo pale, sababu nzito. Kwenye kipengele cha 4 ukisoma kwenye kanuni kinakwambia sababu nzito ya kuhama kwenye uwanja. Kwa hiyo ukienda sasa kujiuliza ni kanuni gani ambayo inaruhusu kanuni nyepesi nyepesi kuruhusu timu kuhama. Pengine bodi ya ligi kabla hata hawajaandika ili andiko la kuruhusu, sawa, wangesema hoja ambazo Yanga wamezitoa.
Kama ambavyo wanatoa kwenye kanuni za watu ambao wamehusika mambo ya ushirikina, walimwaga maji, vimiminika, vilifanya hivi. Watu wanakupa ufafanuzi, unaelewa ni kitu gani ambacho kimetumika kuwahukumu hawa watu, sio kuandika tu kanuni. Kanuni ipo inasema hoja nzito. Hoja ni zipi ambazo wao wamezisimamia? Ukiangalia Yanga walitoka kufungwa na Azam, wakaja kufungwa tena na Tabora, na ndipo ambapo hilo swala limeanza kutokea kuwaondoa hawa kwenye uwanja. Na kanuni hiyo inazungumzia sawa uwanja ambao huwezi kutumika. Yaani hoja nzito, pamoja na kwamba amesema sababu nzito, lakini uwanja kuto kutumika. Sasa hebu niambie, uwanja wa Azam Complex hautumiki? Una madhaifu gani yoyote? Pengine umebomoka au una matengenezo au una kitu gani? Kwa sababu Azam anaenda kutumia, maana yake uwanja bado upo. Kwa hiyo bado ukirudi kwenye hoja ambazo ni za msingi, huwezi kubadilisha uwanja. Ndio maana nimekutajia kanuni kuanzia ya kwanza, kanuni ya 9 kuanzia kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha 4 kinazungumzia jinsi ambavyo unaweza kutumia uwanja. Umeelewa? Yanga anaweza kutumia uwanja mwingine kwa kanuni ambayo inaruhusu kwenda kutumia uwanja kwa kanuni ya ambayo wanaweza kutumia mechi mbili kwenye uwanja mwingine. Sawa? Nao imeshajieleza namna ambavyo unaweza kutumia. Kwa hiyo unapokuja kuona kanuni zinavunjwa, yani unaanza kuwa na hofu na jinsi ya ligi na taratibu jinsi ambavyo zitakuwa zinaendeshwa. Kwa sababu tunajua kuna vilabu viwili vikubwa, kuna Simba, kuna Yanga. Sawa? Azam hajafikia hatua ya kutumia mabavu kwa sababu pengine ya kutokuwa na mashabiki wengi. Sasa hawa wanaweza kuhatarisha hata jinsi ya ligi jinsi inavyotakiwa kuheshimiwa. Kwanza nimezungumzia la kwanza tu kabla hajafanya chochote, kwani bodi ya ligi hawakuona? Waliona. Ina maana wamekubali kudharauliwa, wamekubali kuingizwa kwenye mtego. Alafu kibaya kingine kwenye ligi yetu ni kwa sababu ya kuwepo kwa makundi. Kuna kundi ambalo lina support Yanga, support Simba, wote wako kwenye uongozi. Kwa unajikuta mkinzani wa hoja unaweza kuwa mkubwa. Yule ambaye ni mwenyekiti kama yuko upande huku, basi upepo anaweza kaupelekea huko, kitu ambacho hakiwezi kuwa kisawasawa. Kasongo sawa ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, anao jukumu sasa hivi la kuhakikisha hizi kanuni ziwe zinapata tafsiri ambayo kila mmoja ielewe bila kwenda kulalamika, kwa sababu hili swala limetokea kwa Yanga, kesho itatokea kwa Simba, itatokea kwa Azam. Kuna sehemu utahitaji ufafanuzi zaidi, kwa sababu hawa hawajatoa sababu ambazo zina sababu nzito ndani yake. Kesho mtu akitoa sababu kimzuia, atasema kwani yule alitoa sababu gani? Ndio maana tukasema kama Simba kama Yanga sawa, wataruhusiwa kutoa uwanja, kupewa kutumia uwanja kwa maana ya KMC Complex, wanatakiwa bodi ya ligi watoke watupe kanuni ambayo ni ya 9 wameitoa, sawa, na kifungu cha 4 wakizungumzia. Pengine wangefafanua kila kitu kingekaa, yani ingekuwa ni nani kanuni kubwa sana, si ndio? Lakini kuna baadhi ya vitu kama umesema kanuni sababu nzito, manake wao wana vigezo na sababu za kwamba kanuni hii na hii na hii na hii. Sasa wao hata kama hakujaandikwa kanuni, lakini wamesema sababu nzito, huwezi ukawacha watu hewani. Lazima uje useme kanuni ambayo umeitumia, yani sababu ambazo zimezitoa ni hizi. Umeelewa? Pengine ni kimkataba, sio kama mkataba umevunjika kwa upande wa Azam, inaweza kuwa sababu nzito, kwa sababu huwezi kutumia uwanja usio wako ule, si ndio? Labda Azam amekuandikia barua kwamba bwana, hatutaki utumie tena uwanja wetu. In short ni kwamba hutaki kutumia uwanja sio wako, itabidi manake huna uwanja, itabidi ukatafuta uwanja. Lakini kama hawajaandika, kama hawajatoa sababu ambazo zinaweza kutoka kwenye jamii, manake ni aibu ya ligi.
Msemaji, kanuni za ligi zimeainisha muda wote sababu za yeye kuhama uwanja.
Kila kitu kinatakiwa kiwe wazi, yani sio kanuni tu, yani kitu chochote ambacho kinafanya kwenye ligi lazima kiwekwe wazi. Ndio maana nimekupa mfano, kuna kanuni ambayo inazungumzia masuala ya kishirikina, kinazungumzwa wazi kwamba mtu alishika kimiminika akamwaga chini. Si unaipata picha kwamba amekupa sababu kwamba alikuwa anamwaga maji au vitu vya kishirikina. Angesema tu ushirikina, mtu angeuza ushirikina wa aina gani? Upi ni ushirikina? Lakini akikwambia kwamba alienda kufanya kitu fulani ambacho aliruka ukuta, alifanya kitu fulani, maana yake amekupa sababu kwamba hiki ndicho ambacho kimemhukumu. Kwa hiyo wanapokuja kutuambia tu kanuni ya 9 na ya 9.4 ndio ambayo imefanya maamuzi hayo bila kutupa sababu ambayo Ni kubwa au nzito, bado hawatutendei haki. Lazima warudi ili kuweka heshima ya ligi, lazima kuwepo na utaratibu wa hivyo vitu kuviweka wazi. Kwa hiyo bodi ya ligi wao wanaenda kujidharaulisha mbele ya mashabiki, mbele ya wadau, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inaonekana kama wanafanya kishabiki au wanafanya kwa kuogopa timu kubwa hizi ambazo ndizo timu kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa mimi binafsi sijakubaliana na kile kitu ambacho bodi ya ligi wamekifanya kwa maana moja, sio kwa ajili ya kuwaruhusu Yanga kutumia KMC, kwa maana ya sababu nzito ambazo zitakiwa ziwekwe mezani ni ipi? Je, sababu inaweza kawa ni kufungwa mechi mbili mtawalia unaondoka. Nakumbuka hata Simba walishawahi kuondoka kwenye uwanja wa Azam Complex kwa sababu walipata sare mechi mbili, walipata sare nakumbuka na KMC, wakaja kupata sare na timu kutoka Zambia kwenye ligi ya mabingwa wakapata sare, ikawa sababu ya kuhamia Jamhuri Morogoro. Sawa, haiwezi kuwa sababu zote zinakuwa kwa sababu umepoteza mchezo basi una sababu ya kuondoka, kitu ambacho hakiwezi kuwa sawa sawa. Kwa mimi binafsi sioni hoja ya bodi ya ligi wameitoa kusaidia mpira huu kutokana na kanuni hii ambayo wameifanya. Asante.